Dalili ambazo ukiziona zinakuonyesha kabisa hujajiandaa na nyakati ambazo zimekufikiria. Na hizi dalili ukiziona, unatakiwa kuketi chini kumwomba Mungu na kumwambia Mungu, ninaomba unifunulie nyakati zinazokuja ni nyakati gani, au kipindi nilicho nacho ni kipindi gani, kipindi cha aina gani. Hii sio kuanza kukemea kwa jina la Yesu Kristo ratatata, hapana. Ukiona hizi dalili moja kwa moja unatakiwa kuanza kumwomba Mungu kujua uko katika nyakati zipi, kujua uko kwenye majira yapi. Kwa sababu usipojua majira hautaweza kufaulu. Uko kwenye majira ya mtihani na haujafanya maandalizi yoyote, prayer haitakusaidia. Kuna vitu vinahitaji kujua majira. Ayubu alizungumza katika kitabu cha Ayubu 7:1 akasema kila mtu ana majira yake ya vita. Kuingia kwenye majira ya vita na usijua kwamba uko kwenye majira ya vita, tayari umefeli. Kuna dalili. Dalili ya kwanza, ukiona unalalamika. Kulalamika huwa ni spirit, huwa ni roho. Kulalamika ni dalili ya kwamba umeferi kujua majira na umeferi kujua kitu cha kufanya katika hayo majira. Ukiona watu wanalalamika au mtu yeyote ameketi mahali kokote analalamika, jua ni dalili ya kwamba ajui yuko katika wakati gani na hajui ni kitu gani cha kufanya katika hiyo dalili. Kwa hiyo kulalamika ni roho inayoibuka kwa sababu mtu hujui kitu gani cha kufanya na hujui majira gani uko. Unapoona malalamiko, unatazama kitu, unahisi kumlalamikia mtu fulani, unahisi kumlaumu kwamba mtu fulani ndo kisababishi, unahisi kumlaumu kwamba mtu fulani ndo hanijali, unahisi kulalamika kwamba mtu fulani, jua wewe uko katika nyakati fulani ambazo hujui uko katika nyakati gani na hujui ni kitu gani cha kufanya. Kitu cha kuomba, utakiwi kuanza kulalamika, kuendelea kulalamika. Unatakiwa kuketi chini na kuanza kumwomba Mungu. Mungu, ninakuomba unifunulie nijue niko katika nyakati gani na ni kitu gani cha kufanya katika hizi nyakati. Vinginevyo utafeli, utaendelea kulalamika bila kuwa na msaada. Kwa hiyo kulalamika ni dalili inayokuonyesha kwamba kuna majira hujui kitu cha kufanya na haujui uko katika majira gani. Jambo la pili, hofu. Nisikilize. Kuna wakati mwingine zinapokuja majira fulani, unapata, tunaweza tukaita ni spiritual signal. Unapata signal fulani. Kuna wakati mtu unaweza ukaamka, nisikilize kwa makini. Unaamka tu una huzuni. Haujui ni kitu gani kiko, haujui ni kitu gani ufanye, lakini una huzuni. Unaamka kabisa unajisikia umehuzunika yani. Au unaweza ukaamka una furaha, yani ni wakati haujui ni kitu gani kipo, haujui ni nini kinaendelea, lakini unajisikia yani una furaha. Hata hujui kinachokufurahisha ni nini. Ni signal, ni dalili ya kwamba kuna majira yanafunguka. Inaweza ikawa ni siku mbele yake kuna baraka, utaamka ukiwa na furaha. Lakini ukiona unaamka ukiwa na huzuni, jua kuna majira fulani yanakuja. Kuna mtu aliwahi kuniambia akasema, nimeamka ninaota ninaimba tuonane milele. Na alipoamka ule wimbo uliendelea kuzunguka, tuonane. Yaani hautaki, lakini anajikuta tuonane milele, tuonane bandarini kule. Akaniambia, nikasema jiandae tu na mazishi. Lakini si kwamba Mungu anataka uzike. Ni signal ambayo inakuja ili upate kujua kwamba kuna majira fulani roho ya kifo imekwisha kuwa pressed katika hayo nini majira. Kuimaanisha ile roho unatakiwa kuanza kudiri nayo, kudiri na huo wimbo. Lakini yeye akaendelea kuimba. Baada ya siku mbili akaletewa taarifa bibi yake amekufa. Signal, madalili. Unapoamka ukiwa na roho ya hofu, roho ya hofu inapokuwa inatembea ndani yako, Au unaamuka ukiwa na hali ambayo uielewi, unakuwa na hali ya huzuni. Unapokuwa na hali fulani ya furaha, unashangaa hauna kitu, lakini yani unakuwa na furaha tu. Ni dalili ya kwamba kuna majira ya baraka yanakuja. Lakini ile dalili ni kwamba inakuwa inakusukuma ile furaha kwamba uanze kuomba ili majira yako ambayo Mungu amekuandalia iwe interacted na kitu chochote. Ila wewe unaweza ukaamka unasema leo najisikia furaha, unashangilia, unaweka na nyimbo kabisa, lakini uombi. Unashangaa unaamka na wimbo fulani. Ile ni chuni, ni signal, ni dalili ya kwamba kuna majira fulani unatakiwa kuomba Mungu, kumwambia Mungu, naomba unifunulie ni majira gani niliyopo na ni kitu gani cha kufanya katika haya majira. Hofu. Kitu kingine ni kutokuwa na maandalizi. Unapokuwa hauna maandalizi, ndo hayo yanayoleta hofu. Majira fulani yanapokuwa yamefika na hauna maandalizi, lazima uwe na hofu. Ukiona una hofu, jua ni majira fulani, lakini hauna maandalizi na hayo majira. Wakati mwingine ni ndoto inakuja, unaota uko katika kitu fulani, lakini haujui chochote. Kuna ndoto nyingine zinakuja kuonyesha kwamba ni nyakati zinakuja na uko hofu. Unaota unafanya mtihani na hujui chochote cha kujibu. Unafanya mtihani, lakini kwenye huo mtihani hujui chochote cha kujibu. Unajua kabisa kwamba kuna majira ni changamoto, ni majira ya mitihani, ni majira ya changamoto. Ninakwenda kukabiliana na vita, ni wakati wangu wa vita, lakini sijafanya maandalizi juu ya hiyo vita. Lazima ujifunze.